Itakuwaje sisi tumekaa tukikumbushwa na koti kuwa mtoto uliyemzaa ni wa nani? Kwa nini tukumbushwe na DNA? Tumefikia mahala gani hapa? Tumejaza aibu zisizopita kifani. We are putting our children, we are putting our communities in places ambazo ni aibu tele. Sasa koti zimejaa visa vya mzazi kuulizwa, tafadhali nenda ukalete DNA ndio tujue uamuzi wa vile mtoto atarithi mali ya babake. Na inapofika hapo mahali basi unakuta sababu koti zinakaa zikingojea ile taarifa ambapo wewe unajua mzazi kamili wa mtoto uliyemzaa. Itakuwaje tukumbushwe na koti? Itakuwaje DNA ndo inatuambia huyu mtoto ni wa nani? Tulifikia mahali gani hapo? Tuliweka values zetu wapi mpaka leo hii tunakaa ni watu wa kuenda kujificha aibu vipembeni, kwa sababu miaka imezidi kwenda, kuzaa watoto ambao wakijua huyu ni baba yao, ili hali wewe mzazi mwenyewe unajua ukweli wa mambo. Laiti wale wazazi ambao walikufa bila kusema ukweli wakijua huyu mtoto babake si huyu ambayo nilimwambia. Rafiki yangu alinipatia hadithi hivi karibuni na nikaifikiria kwa undani zaidi. Aliniambia hivi, wewe mamako anajua hawa watoto wako uliowazaa ni wajukuu wake, lakini hawa watoto wa nduguzo hauwezi kuwa na uhakika. Alirudia mara ya pili, ndiyo nikaweza kushikanisha ule uzi kuwa mimi kwa vile ni mwanamke, mamangu ana uhakika wajukuu wake ni hawa, lakini kwa ndugu zangu hawezi kuwa na uhakika. Ukiangalia hapo kuna ukweli mtupu kwa yale ambayo tunayashuhudia. Tunakuwa sisi ni sinema ambazo script ni za ukweli, sio hadithi ya kutungwa tena. Sasa ni hadithi za DNA. Mtu amekuwa hata na wajukuu akijua huyu ni mzazi wangu, mamake ameshafariki, lakini wakati DNA zinafanywa kwa sababu koti imeuliza, mtu anajikuta akilia, akimlaani mamake, itakuwaje mamangu kufanya hivi? Na hivi visanga vinazidi, aibu tupu. Tujiulize, kwa nini koti itukumbushe kuwa sisi hatujui watoto wamezaliwa na kina nani? Tusikumbushwe na DNA. Tunajua ni nani walizaliwa na hawa watoto. Moyo wangu tu.